Mina jicho katambwe, mina pita kitaa bila wapambe, siendeshwi na pombe, usitamani sukari ujilambe. Nilishavaa gwanda kwa doria, kwenye mind jikubali zaidi ya Korea, ubongo changanya mbolea, sio kila siku natamani kukosea, Many people wanakuangalia, na ukisha feli bado wanashangilia, Kama msumari pigilia, kwa malengo sogelea basi shikilia. Twende, chezesha magoti, ukiona joto vua hadi koti. Aha, tupo na mapoti, usalama wetu na manoti. Ehe, chezesha magoti, ukiona joto vua hadi koti. Tupo na mapoti, usalama wetu na manoti. Hey yo, what's up Tanzania? This is my new track inaitwa Chezesha Magoti. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuniona, mimi naitwa Morani, mwanamuziki ninayetokea Arusha. Mwanamuziki ambaye nilianza muziki kitambo toka 2018, 17 niliachia ngoma yangu ya kwanza na ya pili, lakini hazikuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo baada ya mashabiki kunisumbua kwa muda, sasa nimekuja na ngoma mpya na iko sokoni, ndio nimeiachia tu juzi kati hapo, na ipo sokoni, ipo YouTube, kwa hiyo mnaweza mkaitembelea kule mkaiona. Mimi background yangu nimeanzia mwanzo kwamba nilikuwa mwimbaji wa kwaya kanisani, kanisa Katoliki. Kwa hiyo ikatokea kwamba mashabiki wananisumbua, bwana una sauti nzuri, njoo imba mziki tena, tupe ngoma nyingine. Na ndio nimekuja na ngoma yangu hiyo mpya, ipo hewani. Bwana, mimi ni mwandishi mzuri sana wa mziki, kitu ambacho mashabiki wangu wengi hawajawahi kuijua hili kabla hapo. Mimi nimeandika hizi ngoma zangu zote tatu. Lakini kwa sababu naishi Ubelgiji, nilipomaliza hii ngoma ya Chezesha Magoti, nikarudi hapa Tanzania, nikashauriana na baadhi ya watu marafiki zangu kuwa nani producer mzuri wa kuweza kufanya naye audio. Wengi wakanishauri niende kwa Mr. T-Touch. Na kwa sababu mimi ni mwenyewe nimesikiliza ngoma nyingi sana za Mr. T-Touch, nikampenda, nikaamua kuja kufunga safari moja kwa moja kuja hapa Dar es Salaam, nikakutana na Mr. Touch. Touch akaamua kunigongea ngoma na akashika kwa mikono yote miwili. Na kama mnavyoiona hivyo, nilikaa na Touch tena nikaulizana naye kwamba nani mzuri wa video, ndiye akanishauri kwa sababu kuna huyu jamaa yuko anaitwa Firstborn ambaye ndiye aliyefanya hii video ya Chezesha Magoti. Tukashauriana naye tuweze kufanya wote pamoja. Wasanii wa Arusha walioko hapa mjini sijaweza bado kuwasogelea na kuomba ushauri. Japo siku moja nilimsikilizisha Dogo Janja kupitia Boy Kitila kuhusu hii ngoma, akaniambia mwanangu, ngoma kali na endapo utaitoa video fresh tutasapotiana. Ila endapo ikitokea nahitaji msaada wowote kwa wasanii wenzangu wa Arusha walioko hapa mjini, nitawaomba ushauri kwa sababu wamenipita kwa kweli kwa mambo mengi. Mimi bado sina management, ila endapo kuna mtu anaweza kujitokeza, tukakaa chini tukaongea, tunaweza tukafanya biashara pamoja, kwa sababu sasa hivi muziki ni biashara. Sina management, niko mwenyewe bado najisupport na nahitaji support kubwa. Muziki wa Tanzania una miss vitu vingi kwa sababu ya quality ya video. Kwanza vitu vingi vina miss, na hata production, ni kwa sababu watu wengi, wenzetu wengi wamejifunza zaidi muziki kushinda sisi. Kwa hiyo tungefungua, kwa mfano Tanzania ingekuwa na shule nyingi za muziki, watu wengi wangependa kujifunza na kuendeleza huo muziki uende mbali. Sisi tunafundisha jamii, lakini huu muziki unahitaji tena tuujue kiundani zaidi. Quality ya video, quality ya audio, kila kitu iwe safi kama wenzetu huko mbele wanavyofanya. Mimi kwa sababu nimetembea nje ya nchi sana, bado sijaona kuna mwanamuziki anayefanya vizuri zaidi. Nafikiri wote bado tuko kwenye track moja kwamba tunajifunza mambo mengi siku hadi ya siku. Najikubali mimi mwenyewe kwanza na najifunza mambo mengi kwa sababu natumia muda wangu mwingi kuangalia video za wenzetu huko mbele, wanavyofanya rangi, quality na nini, na jinsi wanavyofanya nyimbo zenyewe. Kwa hiyo bado wote tunajifunza. Sijaona kwamba kuna mtu ambaye amefika mwisho kwamba hahitaji kujua tena zaidi hapo mbele. Bali watu wengi wa huko mbele, huku Tanzania pia nawakubali watu kibao, lakini sitaweza kuwataja kwa sasa hivi kwa sababu wako wengi.
Wako wengi, nikisema niwataje moja moja kila mtu anasema umempendelea huyu, mimi umeniacha nini. Kwa hiyo ila najua kuna wengi wanajitahidi na wanafanya vizuri zaidi ya wenzao, ili wengine tulioko huko nyuma tujifunze pia zaidi na tuangalie sana sana video za huko mbele. Tusipende kuangalia video za Nigeria tu. Tuangalie za America, tuangalie za Europe. Tuone wenzetu wanafanya nini vipya. Location ukienda unajua unafanya nini. Nyimbo unapoandika unajua unaangalia kitu gani inakuwa test nzuri kwa jamii. Kwa muziki wa Tanzania tumeshaaminishwa kwamba tunatembea na drama. Ila mimi nahisi sio hivyo. Nahisi kwamba ukipromote muziki wako vizuri, ukienda kwenye social media, ukifanya promotion yako bila drama, bado utazidi kusonga mbele tu na bado utaonekana na watu wengi duniani. Hiyo ni imani tu watu wameaminishwa kwamba bila drama huwezi kumove na muziki wako. Na washauri vijana wenzangu kwamba kinawezekana bila drama. Usiamini tu kwamba kila kitu kiki kwanza. Najua sana kuna vijana wenzangu wengi wanafanya mambo ya kiki, lakini naamini kwamba unapofanya kizuri siku zote kitaonekana na watu watakipenda. Yaani kwa watoto wazuri kama kina Wema Sepetu, Wolper, hivi wakija kwako wewe mwanaume kweli uliyekamilika, huwezi kuwaacha wale. Lazima tu upite nao hivi. Mtu kama mimi hata yeyote aje kati yao napita nao. Kwa sababu kitu kizuri, macho hayana pazia, ukiona kitu kizuri lazima uende nayo. Unajua mimi muziki naupenda sana na muziki uko damuni. Ila wanasema hivi kama kitu ukiipenda sana, ipo siku itakuja pia ikakuumiza sana. Nimekubaliana na hayo na niko tayari. Japo mpaka sasa hivi sijapata comment mbaya, sijapata watu wakinikosoa kule. Wengi wanajitahidi kunipa maono na jinsi ya kuendelea kutengeneza muziki mzuri zaidi. Ila kwa mfano ikatokea kwamba ukiposti video mpya au ukiweka picha yako mpya ukakomentiwa vibaya nini, ukaandikiwa wewe bana hujui, toka huko kwenye muziki hujui nini. Sijui hata ningeifanyaje. Yaani nitapatwa na mawazo sana. Unajua mimi nawaza sana mtu kama Diamond Platnumz. Jinsi watu wanavyomwandama kwenye mitandao hivi ile juzi kati hapa. Nahisi hata yule baba ameshawahi kunywa sumu. Akaenda hospitalini labda akatolewa au akatapishwa mahali. Yaani sijui hata navumiliaje vitu kama hivi. Mashabiki watuhurumie, wakati mwingine wasanii tunapitia mambo mengi na unaweza ukasemwa hata kwa vitu ambavyo hukutegemea kuzifanya au hukuzifanya. Watu wakaamua tu kuandika. Mina jicho katambwe, mina pita kitaa bila wapambe, siendeshwi na pombe, usitamani sukari ujilambe. Nilishavaa gwanda kwa doria, kwenye mine jikubali zaidi ya Korea. CHEZESHA MAGOTI, ukiona joto vua hadi koti. Tupo na mapoti, usalama wetu na manoti. CHEZESHA MAGOTI, ukiona joto vua hadi koti. Tupo na mapoti, usalama wetu na manoti. Eyo, karibu kuitazama ngoma yangu mpya inakwenda kwa jina la CHEZESHA MAGOTI. Napatikana YouTube. Ukibonyeza YouTube Morani Music au Morani CHEZESHA MAGOTI unaipata ngoma kabisa moja kwa moja. Vile vile ukienda Instagram napatikana kwa Morani Music, ukienda Facebook napatikana kwa Morani Music. Kwa hiyo utaweza kunipata kule moja kwa moja. Unaweza ukanishauri, ukaniandikia message, napatikana na namba zangu zipo Instagram. Kwa hiyo karibuni sana na naamini kwamba mashabiki ndio nyie ndio support yangu kubwa. Nawategemea sana Morani Music. Shout out to Global TV. Mmetisha sana, nashukuru sana kuwa hapa Global TV na big up sana. Big salute.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari.
Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali, nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.